Haleluya! Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi ni Jumatano nyingine ambayo hatujawahi ona. Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary ametuleta tena mbele za uso wake kwa ajili ya neno, mafundisho ya siku ya leo. Lakini kabla ya mafundisho, nawasihi na waomba tukaweze kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa hakika ambaye ametukirimia kuona hii siku ya leo. Sio kwamba tuna haki, lakini ni neema yake tu kujipata umefika mahali ulipo tayari kusikiliza neno la Mungu, ambapo wengi wametamani lakini hawajawezeshwa. Basi wewe uliyewezeshwa, tukaweze kumwabudu, tukaweze kumtukuza, ili akaweze kushuka, akaweze kututendea neno jema katika jioni ya leo. Maana linapokuja neno kupitia kinywa cha mtumishi wake likaweze kupata makao katika maishani mwetu. Haleluya! Karibuni tukaweze kuabudu pamoja. Tasema neema, neema yake Mungu wa mama mwanzilishi inatosha. Imekupatia wewe uzima, imekukirimia wewe na amani. Abudu pasipo na hofu wala wasiwasi. Karibuni nyote. Ni neema tu. Neema ya Bwana Yesu inatosha. Uzima na amani kwa neema. Furaha moyoni na faraja ni neema yake. O neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha.
Yanitosha. Umetembea mama yangu, ni neema. Macho yako yanaona, ni neema. Fahamu zako ni nzima, ni neema. Neema. Abudu Bwana kutoka moyoni mwako. Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha.
Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha.
Baba ulinzi wanitosha, neema yake Bwana yanitosha, neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha.
Neema yanitosha, neema yake Bwana yanitosha, Neema yanitosha,
Yanitosha.
Yako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa furaha yako. Asante kwa ulinzi wako. Asante kwa rehema zako Baba. Asante kwa upendo wako Yesu. Ni neema, neema, neema mama yangu, neema ya Yesu, neema imetuleta pamoja, neema imekuletea uzima, neema imekuletea baraka. Sema neema, oh yanitosha, neema yake Bwana yanitosha, neema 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 yanitosha, neema yake Bwana yanitosha.
Nikashukuru Mungu sana
I really thank God so much.
mahubiri ya hiyo Disemba ya 2001.
December 2001 preaching.
Disemba hiyo alihubiri kwa nguvu nyingi sana mtumishi wa Mungu mchungaji,
That December he preached so much intensively, the man of God, Mchungaji.
mpaka roho yangu ambayo ilikuwa imejaa takataka za manunguniko na vita na kuona sipendelewi na nini vikatoka kabisa.
That my soul was full of all kind of clutteries went away.
Maana Mungu hafanyi kazi, una vita tena moyoni umejaa vita tena.
Because God doesn't work. You are fighting again in your heart, you're full of fights.
Shetani anakupiga vita tena moyoni mwako una vita,
The devil is fighting you. Again in your heart, you're fighting against yourself.
basi hutafaulu.
So you'll never succeed.
Lakini Mungu akampa kuhubiri, nami nikajaliwa kupokea moyoni mwangu baada ya mafundisho ya Disemba hiyo 2001,
But God gave him to preach. And I was enabled to receive too. In my heart, after the teaching, 2001 December,
kawa ndani mwangu hamna neno na mtu.
in me I had nothing against anybody.
Kwa kweli baada ya mahubiri hayo ya Disemba hiyo, nilisikia moyo wangu na amani na kila mtu.
After the preachings during that December, I felt my heart is at peace with everybody.
Kumbe ile amani ile ndio ilikuwa inatayarisha Mungu afanye kazi.
Yet the peace in was what was preparing God to work in me.
Na kweli kama vita hivyo vingekuja na moyo wangu uwe umejaa hauna amani kama hapo nyuma,
And truly would the fights come, and my heart cluttered,
hakungefanyika kitu.
nothing would have happened.
Lakini Bwana akanijalia kupokea
But the Lord enabled me to receive
ni maonyo,
warnings.
rudi, ondoka hapa, wewe umekuwa shetani.
Leave this area, become the devil here.
Kumbe hivyo nilikuwa natayarishwa ili Mungu aje afanye kazi.
Yeah, that way I was prepared that God may come and work.
Maana hiyo 2001 hiyo
Because 2001,
asma vile ilikuja ilikuwa ni ya roho itoke.
how asthma came unto me seriously, I was to pass on.
Kweli shetani ni muuaji, na shetani anaweza kunyonga mtu hata siku zako bado.
Truly the devil is a killer. And the devil can strangle somebody before your days come due.
Si kwamba yeye ana uwezo, lakini anakutenganisha na Mungu kwa kutokuamini.
It doesn't mean the devil has the power, but he'll separate you from God first, getting you to disbelief
Hata uwe peke yako, Mungu asiwe upande wako.
that you stay alone, God not to be on your side.
Na silaha kubwa kwa Mungu
And the greatest armor to God is faith.
ni imani. Imani.
Faith.
Anasema pasipo imani huwezi kupendeza Mungu.
He says, without faith, you can't please him, God.
Haleluya.
Hallelujah.